Mulamwah amechoma.
Amejibu.
Mulamwah ameandika na akasema, yani bro, hii ni gloves off mwanangu.
Eh?
Yani mwanangu Mulamwah hajali rorosi. Amesema kwamba bwana, was a nice ride young lady. Anasema kwamba young lady don't cry wolf, you broke your own home with your two hands. I warned you about your friends. Anasema Mulamwah kwa ufupi, huyu Ruth K walivyokuwa naye akashikana na mabeste, akampatia gigs, akaanza kutengeneza hela yake, akaanza kudharau mpaka wazazi wake, alafu kumbe ananunua vitu vyake polepole tu anaweka kwa nyumba yake. Then alipokuwa shajaza nyumba yake akatafuta sababu aka break up na Mulamwah. Hivyo ndo Mulamwah anasema.
Ngoja niulize swali. Kwani dem kujipanga na yeye kuna shida gani?
Lakini kama unaishi na mume wako, kwa nini utafute nyumba ingine kando bila mume wako kujua?
Nyumba ingine kando ama anajenga kwao?
Nyumba ingine kando. So saizi anasema kwamba hao mabest wamemtoroka, na anasema kwamba alichofanya Ruth K alimuingiza kwenye WhatsApp group, akaweka mabesti zake kama 84, mpaka sponsors wa Mulamwah akaweka kwenye group, akasema Mulamwah na ukedi. Walai tena. Hivyo ndo anasema, how do you add 84 ladies to a WhatsApp group and then unawaambia ati Devi is positive? Uliweka hadi clans kwa group wakatoa sponsorship ya my show. Kwani na date kila mtu naye muona online. Yaani Mulamwah amemwaga mtama.
Bili mia. Nataka kusema hivi.
Sema.
Date in silence. Marry in silence. Divorce in silence.
Pigo tena zaidi.
There is power in silence.
In silence.
Kwa sababu nimekuja kugundua kitu kimoja.
Naam.
No one gives a tea about your problems.
True story.
In fact, wanataka kusikia vitu kama hivyo ndio washerekee.
Wasikie raha.
Ukipoteza mtoto, poteza in silence.
Pigo tena zaidi.
Ukipata mke, pata in silence.
Naam.
Ukioa, oa in silence.
Pigo tena zaidi.
Na ukidivorce, divorce in silence.
Divorce Yani there's power kwa kuweka kimya. Daily tunawaambia jamii. Daily, daily tuna daily.
Kwa sababu wana hivi vitu vyote ambavyo hawa wazazi wawili wanazungumzia.
Naam.
Watoto wao watakuwa si kitambo.
And the internet never forgets.
Mazee, it is sad.
Ngoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, mumeweza kusikia vile story ya Mulamwah pale na Ruth K, my friend, ina trend. Huyu Mulamwah na Ruth K, ladies and gentlemen, wameweza kutetemesha ulimwengu baada ya kuanikana kwa mtandao. For the first time, ladies and gentlemen, watu wameweza kuona mjulus ya huyu Mulamwah. Kamjulus ni keusi, ajanyoa na ni kafupi. Oh my God, na kamesimama, unaona. Pia vile vile Wakenya wameweza pia kuona kinembe ya Ruth K, ladies and gentlemen, wakati Ruth K alikuwa ananyongesha Mulamwah, wakati ule Mulamwah alitupanga baby mama kwa jina Carol Soni, unaona. Carol Soni, kumbuka guys, ndoa yake ama relationship yake na Mulamwah iliweza kuvunjwa na huyu mwanamke kwa jina Ruth K, unaona. So Ruth K alikuwa anaingianga kwa inbox anaanza kutongoza huyu Mulamwah, na Mulamwah na yeye akaona haka katoto ni kanyama ndogo, akaona sasa mimi nimepata kasichana kienyeji, kasichana innocent, kasichana kenye akajatumika. Na hata labda huyu Ruth K wakati huo Mulamwah alikuwa ananyongesha huyu msichana kwa Facebook, wakati huo guys, huyu msichana labda alikuwa bado virgin, unaona. So Mulamwah alikuwa anaenda mpaka na huyu msichana huko hivyo Naivasha kwa safari rally, wanaenda wanakunywa pombe, wanajienjoy, wanaenda wanakulana, mpaka ikafika mahali huyu Mulamwah akawacha kusimamisha kwa huyu msichana kwa jina Carol Soni. So Carol Soni alianza kuona hata Mulamwah aamushi, akaanza kubadilika, akaanza kukua muarrogant, mwanaume akawa hata amkuli kwa sababu huko nje amepata mtu mwingine mwenye anakula. Sasa ikabidi hiyo relationship ikaendanga hivyo ikaishanga, unaona. So huyu mwanaume akafanyanga huyu mwanamke madharau na akamuachanga na madharau, akisemanga ya kwamba ule mtoto mwenye walizanga na yeye hata hakukuwa wake, unaona, alimwekelea huyo mtoto amfanani, unaona. So kwa hiyo Visingizio akawachanga Carol Sonnie. Sasa Carol Sonnie mwenye na ambaye anajulikana kwa jina Caroline Muthoni Ng'ethe, mtoto wa Ng'ethe guys, aliwachwangwa namna hiyo, na wakati huyu mtoto wa Ng'ethe aliwachwa, naye Mungu akamhurumia akamwambia, "Hey Carol, hebu fanya hivi, chukua hii kidogo, enda ukanunue ukasoda ukunywe." Sasa Mungu akamkumbuka huyu msichana. Huyu msichana sasa hivi ako na YouTube channel yake. Huyu msichana, wacha nikuambie, ako na mabrands my friend zenye zinamsponsor. Huyu msichana sasa hivi ni kitu kubwa, na kupitia hiyo my friend, wacha nikuambie, mwanaume Mulamwah anajua kabisa kabisa alitupanga huyu mwanamke bila sababu, alimwekeleanga kwa sababu alikuwa amepata kidosho mwenye ni mifupa mwenye anamsatisfy. So akaona atupe huyo Carol Sonnie ndio ili aweze kupatana ama kushikana na Ruth K.
He hit me, alinipiga teke ya tumbo kwa alinipiga teke ya tumbo. And then in front of this, walikuwa wanaume wanne. It was him, his friend, Eric Binges and the person wenye tulikuwa tumeenda huko kwake. Alinipiga in front of those. And definitely, definitely they had to defend me. So like naye akapigwa sababu like ananipiga. Now my question is, if you think he can do that in front of four men, not only just four men, there's a pastor here, there is someone that he looks up to, his mentor, if he can beat me in front of those people, what do you think alikuwa anifanyia nyuma ya nini, behind the curtains and kwa ground? That is what I want you guys to understand. What do you guys think if he can do that in front of people? What do you think I was going through nyuma ya huku kwa ground? I was going through a lot, but at that time I was scared to talk. I didn't want to talk. I was just like, acha tu ninyamaze, kwa sitaki kuonekana mbaya, acha tu ninyamaze. But hey, nayo imefika tu place ingine, like I can't take it anymore.
So Ruth K alimkula kula akamkula kula kwa muda, akamkula kula kwa muda. Nakumbuka huyu mwanaume ni mweusi my friend, ni giza, anakaa kama mbolea. So inaonekana zile maji zenye alikuwa anamwagianga huyu Ruth K zilikuwa zinafanya huyu mwanamke anafura makalio, alikuwa anafura makalio kama baking powder, unaona. So mwanamke alikuja kamea matako, kamea matako, kamea matako kidogo kidogo, my friend, amepata mimba. Ndio huyo kidogo kidogo jamaa ashaanza kupost mwanamke, na wakati huo ladies and gentlemen, alikuwa anampostingi tu akimuita BHT BHT, unaona. Kidogo kidogo sasa akakuja sasa akampenda, akasema sasa huyu ni mali yangu. Wakati sasa amemweka mimba, kidogo kidogo wakalea hiyo mimba, wakalea hiyo mimba, wakalea hiyo mimba, kidogo kidogo tukaona wameenda mpaka kwa hospitali expensive, wanazalia mtoto huko, kidogo kidogo wanatolewa huko hivyo na Mercedes gari kubwa G-Wagon, wanapelekwa kwa nyumba. Na tangu hiyo siku huyu mwanaume wakaanza kufanya content na huyo mwanamke, wakafungua mpaka YouTube channel, YouTube channel yenye na ambayo imekuwa ikifanya vizuri. Sijui ni nini kiliweza kufanyika, all of a sudden my friend, tunashtukia tu ya kwamba Mulamwah sijui wamewachana fununu. Mimi nilikuwa nadhani hawa watu, wacha nikuambie, nilikuwa nadhani ni kiki, unaona, ndio maana hata hiyo story sijawahi iongelelea, lakini kwa sababu sijawahi iongelelea nilidhani ya kwamba huenda ikawa labda ni kiki, kwa sababu tumezoea wasanii wakati views zinarudi chini uwanga wana come up na scandal, unaona, ndio ili waweze kupata ile sympathy views, unaona. So mimi nikadhani ya kwamba huenda ikawa labda ni story, so mimi nikachoreanga. Sasa hivi my friend, ndio nimekuja kushtuka wakati Mulamwah ameanika nudes za mpenzi wake kwa mtandao. Ameenda amechukua nudes za Sarah K ama Carol K, anaitwa Ruth K, sorry. Ruth K sio Sarah K. Sarah K ni mama ambaye anaimbanga nyimbo za Injili, nyimbo ambazo ni za kumtukuza Mungu. Nina sababu ya kukuabudu, ukuu wako na uaminifu wako ndio sababu na kushu. Sarah K. So huyu mwanamke anaitwa Ruth K. Sasa huyu Ruth K, ladies and gentlemen, sasa aliweza kuanikwa vibaya sana na Mulamwah. Mulamwah ameweza kuandika caption mrefu zaidi, akaweza kuambatanisha mpaka na picha zenye alikuwa ana screen Record wakati alikuwa ananyongeshwa na Ruth K wakati alikuwa anamupata. So ameweza kuanika huyu msichana wakati alimpata, alimuokota from the grass, from the gutter, akakuja akamuosha, akakuja akamunyunyizia mbolea, huyu msichana akameremeta, akamfundisha jinsi ya kufanya kazi, akamuonyeshanisha na mabrands nini nini. Huyu msichana, my friend, sasa hivi alipoanza kutengeneza pesa, huyu msichana akaanza kukuwa advised na marafiki zake ya kwamba huyu mwanaume ni sura mbaya, huyu mwanaume hakai poa, wewe hii makalio yako unaweza ukapendwa na mubaba mzee, mwanaume mwenye ako na magorofa Nairobi. Na hao wanaume, wacha nikuambie, ni mtu analalanga hata na wewe mara moja kwa wiki moja, si hata anashinda akikukula kila siku na anakupatia pesa na utaishi maisha mazuri, my friend. Sasa hao wanawake wanaanza kuwaonyesha zile achievement wameachieve kwa sababu ya kudeti wa baba. Sasa inaonekana huyu mwanamke akaanza kumea pembe, akaanza kununua vitu, wanaishi na Mulamwah lakini ananunua vitu. Aliponunuanga vitu, aliponunuanga vitu. So siku moja Mulamwah aligundua, na hiyo siku walipigana sana, walipigana sana. So wakati walipigana, Mulamwah akatoka nje akaenda akatafuta one of the followers wenye wamekuwa wakitakanga walalwe na wao pale hivyo kwa account yake ya Facebook. Unaona DM yake inakuanga tu na wanawake wenye wako tu standby kwani kumtombesha. Sijui kama mnanipata, ladies and gentlemen. Yani wako ready kulala na yeye. Sasa akapigia one of the girl wenye wamekuwa na kiu ya kulalanga na huyu Mulamwah. So akapigia one of the girl, akaenda akalala na yeye, akakunywa pombe, akakunywa pombe, akalala na huyo msichana. Alipolala na huyo msichana, ladies and gentlemen, alirudi nyumbani akiwa ananuka ngono, akiwa ananuka ngono, unaona? Na ni kama huyu msichana aliweza kuona evidence. Sasa ukiangalia hata wakati alirudi nyumbani bado hawakuwa wanaongea, na wakawa wanaongea through WhatsApp. Sasa unakuta WhatsApp, ladies and gentlemen, waliweza kuzungumza wakasema, unadhani sijui ya kwamba ile siku ulinipiga na ukatoka ukaenda, ujui, unadhani sijui ulilanga na mwanamke. Naye huyu mwanaume ndio ujue ya kwamba ni mwanaume kichwa ngumu, anaambia tu mwanamke ya kwamba oh, hiyo siku nilikuwa na stress, nilikuwa nadhani tumewachana, so nilienda kulala na huyo mwanamke kwa sababu nilikuwa ninaomboleza, so nilimtreat kama mazishi, so iko ati ni mbaya juu nilikuwa ninaogopa ati nimekulose. So you can imagine mwanaume kama huyu anaambia bibi yake, mama ya mtoto wake, vitu za upuzi kama zile, unaona? So the reason why Mulamwah aliamua kuanika huyu mwanamke ni kwa sababu huyu mwanamke amekuwa akifanya vizuri, amekuwa akionyesha watu vile anatengeneza kanyumba kake, amekuwa akionyesha watu vile she can do without Mulamwah. Na Mulamwah anajua kabisa kabisa huyu mwanamke anakuanga na makalio mazuri, na hizo makalio ni katasi yake, ni yeye ndio amesababisha azifure namna hiyo. So unaona ana impress wanaume wengine. So Mulamwah akikunywa pombe ana imagine ati huyu mwanamke amekalia mwanaume anamride. So hiyo uchungu, my friend, hiyo uchungu inamuuma mpaka Mulamwah akaamua kuanika. Sisi hatukukuwa tunajua Mulamwah ako na ukimwi. Hiyo message yenye ameandika inasema kwamba huyu mwanamke wake kwa jina Ruth K, baada ya kuhama alienda akafunguanga WhatsApp group yenye ina wanawake tupu, akawekanga wanawake tupu, na kwa hao wanawake wenye aliweka akaongezea mpaka wale wadosi wenye walikuanga wamempatianga ma endorsement. Unaona? Kumbuka huyu jamaa alikuwa brand. So wadosi wa hizo mabrands aliwachukua pia akawaongeza kwa group. Alafu sasa akaanza kuwaambia vile huyu mwanaume amekuwa akimfanyia. Yaani my friend, wacha nikuambie, akaeleza venye huyu mwanaume ako na ukimwi, alinipata akiwa na ukimwi, hakuniambia ako na ukimwi. Sasa sijui ni kwa nini huyu mwanamke ana mention ya kwamba huyu jamaa ako positive na ili hali hatujui kama alimwambukiza. Sababu hata tumeshangaa kuona huyu jamaa si weusi tu, huyu jamaa ati ako positive, na hatujui kama ako kwa madawa, na hatujui kama yeye ndio mgonjwa ama huyu mwanamke ndio mgonjwa. Hatujui kama huyu mtoto mwenye alizaliwa pia ni mgonjwa, hatuelewi. So my friend, mambo mengi sana yanaenda kujitokeza, na unajua mimi ni mumbea, mimi wanga ninaleta story nikianalyze pole pole ndio ili tuelewane, unaona. So huyu mwanaume aliendelea na akaelezea maneno mengi sana, maneno ya uchungu, vile huyu mwanamke wake alipomea makalio amekuwa akilala na Business communities wa Nairobi, wanaume wenye wako na manyumba kubwa kubwa, wako na mabiashara kubwa kubwa, amekuwa akilala na wao. So akanikumbusha ile story ya Eve Mungai na Director Trevor. Unaona vile ambavyo Eve alifanyia Director Trevor. Eve alipoachana na Director Trevor, alianza kuishi vilaji, alianza kuenda majuu, anaenda wapi, anaonekana tu kwa mahoteli kubwa kubwa, akaanza kuenda mpaka Dubai. So you can imagine Mulamwah alikuwa anaona huyu mwanamke labda amemuacha kwa sababu wale wanawake wenye aliweka kwa group aliona sura zao kabisa na anajua ni wanawake wenye wanajikalishanga na ni wanawake independent, unaona? So hao wanaume wanawake kazi yao ni kulala na wanaume, unaona? Ni kulala na wanaume wenye wako na pesa. Unakumbuka hata ile story ya Sara Mtalii wakiwa na yule mwanaume wa nini? Wa bone nini inaitwanga wa what? Oh my God. Ni bonfire ama ni bon what? Bonfire. Ni bonfire. Huyu mwanaume my friend, huyu Kabii. Huyu Kabii guys, unakumbukanga wakati bibi yake pia CCTV ililika akiwa anapiga msichana mwenye alilalanga na huyo bwana. So you can imagine huyo bwana, you can imagine inasemekana huyo mwanamke mwenye alikuwa anapigwa na bibi alikuwa pia amemnunulia pia gari, alikuwa amemfanyia mambo makubwa. So you can imagine hao wanawake sasa hivi wameamua kucome up na group. Hao wamechoka na wanaume. Hakuna haja mwanaume aende kuletea ukimwi kwa nyumba my friend, na umemzalia na unampea vizuri, na mwanaume bado anaenda kulala na wanawake huko nje bila kondo mpaka mwanaume anapata ukimwi. Sasa hivi my friend, hata najua Soni ameshtuka sana, ameshtuka sana kusikia ati Mulamwah anakuanga na ukimwi. Unaona? Yaani aliwacha huyu mwanaume akiwa sawa. Sasa hatujui hata kama huyo Soni anakuanga na ugonjwa, hatujui kwa sababu Soni hajaianika Mulamwah, yeye ananyamazanga tu na maneno yake, yeye analeanga tu mtoto wake. Sasa Mulamwah sasa hivi ndio amekuja kutapika akasema ya kwamba ati huyu mwanamke ndiye alimvunjianga ndoa yake. Maisha yao na Soni wajaikosana, walikuwa naishi vizuri, walikuwa naelewana. So huyu mwanamke my friend alikuja tu kwa maisha yake kumharibia, na baada ya kumharibia sasa hivi amemea makalio. Sasa hivi ameona sasa anatosha mboga, ameamua kujikalisha na ameanza sasa kulala na matajiri. Hiyo kitu imeuma Mulamwah sana, imeuma Mulamwah sana. Ndio maana Mulamwah akaamua kuanika uchi wa huyo mwanamke, akaanika huyo mwanamke wakati alikuwa hana meno, akaanika huyo mwanamke wakati alikuwa mifupa, akaanika huyo msichana wakati alikuwa anamunyongesha na suruali zenye zimechana, suruali zenye ziko na shimo, suruali mzee. Huyu msichana hata hakuwa anaweza kujinunulia suruali. Huyu jamaa ameanika maovu, na inasemekana my friend, sio tu hiyo peke yake, huyu mwanaume alienda to an extent mpaka ya kutumia wazazi wa msichana nudes za mtoto wao akinyonga. So matiti na manudes na manini ametumia mpaka wazazi wake. Yaani huyu jamaa ameamua kujifanyia self destruction, ameamua hata kama ni mbaya ni mbaya, unaona? Lakini sasa kuna watu wanasema ya kwamba Mulamwah anaweza tashikwa, anaweza fungwa kwa sababu ameharibia mwanamke jina, hufai kuanika uchi wa mwanamke mwenzako. Lakini sasa ukiangalia kwa hii kesi, ile mjulus yenye Mulamwah amepost, hiyo mjulus yake, hiyo mjulus inasemekana ni huyu mwanamke kwa jina Ruth ndiye alipostingi kwa WhatsApp group yenye ilikuwa na wasichana 90 wakaweza kuiona. So yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kuanika nudes za huyu jamaa na akaweza hata ku expose status zake za ukimwi, unaona, kwa dunia, unaona. Sasa you can imagine huyu jamaa ameishingi tu na trauma. Inasemekana hata ile show yake ya stand up show yenye ilikuwa inafaa kufanyika, hiyo show ilikuwa imejaa, alikuwa na masponsa wengi wenye walikuwa wanafanya hiyo show ijae kuliko vile za watu wengine zinajaanga, lakini wengi wali withdraw kuona huyu mwanaume ni mgonjwa na pia ni mpiga wanawake, unaona. Na unajua siku hizi hakuna mtu mwenye anaweza taka kufanya biashara na mwanamume mwenye anapiga wanawake, unaona. So hao masponsors waka withdraw, unaona. Sasa huyu jamaa wetu kwa jina Mulamwah amekuanga tu akishikia Ruth K machungu, unaona. So ametapika hiyo machungu yote. So watu wanasema huyu Mulamwah hawezi shikwa kwa sababu ya nini? Mwenye alianza kumwanika ni mwanamke na yeye pia amemwanika, so wameenda draw. Lakini guys, dunia itachukulia aje Mulamwah? Mulamwah na kwa sababu ni mtu anakuanga na mabrands nyingi, ni mtu anakuanga ni kioo cha jamii, atachukuliwa waje na ulimwengu?
Nimeweza kuona mpaka huyu Geoffrey Mosiria, huyu katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi, ameweza kukasirishwa sana, amefeel ni kama ni mtoto wake ameanikwa. Ameweza pia kukemea huyo Mulamwah, akamwambia, my friend, men don't do that man. Grown men they don't do that. Mwanamke akikosea unawachana na yeye, unatafuta mwingine, unaona? Lakini my friend, huwezi ukachukua uchi wa mama ya mtoto wako uende uanike kwa mtandao kwa sababu tu mmekosana kidogo, unaona? Lazima hii mambo ulikuwa unafaa utafute wazee mkae chini. Huwezi sema ati ya kwamba umeanika mwanamke kwa sababu anakudharaulia wazazi. Juu huyu Mulamwah ni kama hata wazazi wake wanafanana tu na yeye. Sasa ni kama msichana wakati aliweza kukula na akaona ako sawa, ameremeta, ni kama watu walikuwa wanamuulizanga mwanaume mwenye ako na sura personal mlituona na yeye wapi? Sasa huyu mwanamke akawa tu hizo maneno zinamuingia kwa akili, anapoisoniwa, anapoisoniwa, akaanza pia kuona pia wazazi wa Mulamwah pia ni the same tu na Mulamwah. So akashindwa hata kuwaheshimu na akaanza kuwadharau. Sasa ile dharau ikazidi ikakita mizizi, na huyu mwanamke akaona my friend ana deserve better, wala ha deserve kukaa na mwanaume mwenye kama huyo. So ni uchungu sana guys, ni uchungu sana. Hizo ndio stories zenye zina trend nchini Kenya, na ndio maana mimi nimeweza kukuja hapa guys niweze kuwa update guys, muweze kujua wanawake wenye wako na makalio. Wacha nikuambie sasa hivi ni dhahiri kwamba hawawezi wakatulia kwa mandoa, hawawezi wakakuwa satisfied. Unaona, ndio mwanamke mwenye ako na makalio, mwanamke mrembo, ndio aweze kuendelea vizuri, ni lazima aweze kutafuta mubaba, mtu mzee, mtu mwenye ako na pesa mingi, mtu mwenye atakuwa anamlipia nyumba, atakuwa anamnunulia gari, atakuwa anampatia pesa za mafuta na za chakula, na pia vile vile kama ni kukulana anakulwa mara moja moja, either mara moja kwa wiki ama mara mbili kwa mwezi ama mara tatu kwa mwezi. Lakini kuenda kushikana na vijana barubaru, vijana wasanii wenye wanakuachia pesa na kipimo, na huko nje my friend wanakunywa pombe, wanalala na wanawake vile wanataka kwa sababu wao ni wasanii. Ladies and gentlemen, ni uchungu sana, ni uchungu sana. Wanawake sijui watakuja kuolewa na nani, na vile wanawake Kenya ni wengi. Saa mahali imefika sasa, msichana msanii kupata ndoa ni ngumu. Msichana msanii sahii kupata ndoa ni ngumu. Hawa wasanii wetu wa Kenya, wacha nikuambie, sijui ni nini wanga inawasumbua. Unaona, mtu kama YY, YY aliwachanga bibi yake na mtoto, aliwachanga bibi yake na mtoto tu kwa sababu ya vitu kama hizi. Unaona, aliwacha bibi mzuri sana Anastoto, akawacha Anastoto akaenda tu namna hiyo. Msichana mwenye alikuwa anakujanga mpaka kwa nyumba ya Mulamwah, wanakuja wanapiga story na bibi ya Mulamwah. Msichana mwenye alikuwa amejiwekanga vizuri, YY akawachilia huyo msichana akaenda hivyo. Na huyu venye huyu msichana alikuwa ni mtu wa kujituma, YY akamuacha kwa sababu tu ya kucheat. Sasa you can imagine, YY ni rafiki ya Mulamwah. Birds of the same feather flocks together, na wamekuwa wakiflock together, chenye wana discuss na vyenye wanataka kufanya, wako mpaka na magari the same, Mercedes, Mercedes. Unaona? Yaani unakuta mtu ako na kwake lakini nyumba yake inaraniwa na watu wengine. That is very wrong guys. That is very wrong. Hiyo ni kitu mimi ninakataa. Ninakataa kata kata kata. Ninasema no. Wasichana wa watu hawataendelea kutumiwa namna hii. Wacha msichana akukosee aende mwenyewe. Wacha mwanamke aende alale na wanaume akuache mwenyewe. Wacha mwanamke mwenyewe akuambia kwamba huyu mtoto sio wako, huyu mtoto ni wa mtu mwingine, akuache yeye mwenyewe. Ndio wakati una move on, ladies and gentlemen, una move on ukijua kwamba ni kuachwa uliwachwa. Lakini kama ni wewe ndio ulikosea huyu mwanamke, enda tulia, kaa chini, enda tafuta wazazi, enda waombe msamaha, jaribuni kusolve, musolve hii maneno na murudiane. Unaona? Lakini sio mambo ya kuenda ati kukua na insecurity, unafanya vitu zenye na ambazo zitaremain kwa mtandao. Sasa nikuulize, juu huyu mtoto wa Mulamwah, huyu mwenye anaitwa Kalams, juu ni mtu mzima na mama yake alipost tu caption ya kusema ya kwamba my son, I love you so much, I want you to grow to be a very handsome man, to be a good man, to respect women. Akaandika tu vitu tu vitu tu vitu ambazo hata hakutaja mahali Mulamwah. Lakini Mulamwah definitely si yeye ndiye alikuwa anaambiwa, yeye ndio ako disrespectful kwa wanawake. Sasa Mulamwah naye akaenda akaandika. Sasa guys, wacha nikuambie. Sasa hata sasa hivi nimeweza kuona huyu Ruth K kwa mtandao, hata ameenda amechukua hata pliers, ameng'oa zile meno fake zenye aliwekeshwa na Mulamwah, na sasa hivi anataka kuwekeshwa zake na pesa zake. Unaona? So vitu kama hizo, na pia vile vile ameweza pia kupost caption kwamba yeye ni single na ana search. Unaona? Yeye ni single and searching. So ladies and gentlemen, huyu mwanamke kama wewe una feel uko na pesa zenye unaweza mlipia nazo nyumba, kama una feel kabisa kabisa uko na kitu mrefu yenye inaweza penetrate ndani ya huyu mwanamke, my friend, please unaweza tuma application. Huyu mwanamke ako soko na anataka mwanaume mwenye ambaye watasurvive na yeye pamoja. Unaona?
Yes, kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Kuna kitu imeniudhi. Kuna kitu imeniudhi kwenye mtandao na kama mwanaume lazima nizungumzie jambo hili. Mulamwah. Mulamwah. Mulamwah, wakati ulipata demu yako, hata kama hakuwa na meno ukamweka, si vizuri kumwanika kwa sababu hata yake kupata alikupata huko na demu na akakusaidia wakati huo ulikuwa na hiyo haja ya kuwa na mwanamke. Lingine, unachukua aje nudes? Manzee, zile picha ulimpembeleza, yaani kitambo achukue hiyo video ama hiyo picha, yaani hiyo simu vile alipendua akapiga ile picha, alafu unatumia babake, unatumia relatives wake. Nimeona kwenye mtandao, I don't know how true it is, I don't know how true that is, but mbona ufanye hivyo? Why? Why do you have to do that? Was it necessary kutumia babake? Mulamwah, you must apologize to his father, to his sisters and brothers, to his relatives, and to all men. Because udem kama alikutumia hizo mapichare na ukanyongare nazo, mbona basi uzitumie wazazi wake? Wakati ulitisha za nini? How can your current girlfriend trust you? Ama aje, demu yake ya current atamwamini aje? Atamwamini aje? Atakuamini aje? Hata yeye ataogopa kwamba utamuexpose. Utaweka hizo picha kwenye mtandao. Kwanza kusema kwamba ulimpata alikuwa sijui maskini, sijui alikuwa nini. Hata yeye wakati alikupata, maybe ndiye alifanya nyota yako ikang'aa. You know, for every successful man there is a woman behind. And that woman is the reason why you are successful. So, usizime nyota yako kwa kutaka kufurahisha watu ama ku crowd chase ama kufanya nini. Kwa sababu ukiachika, achika. Ukiachwa, tunasema achika. Kubali tu kuachwa. You can always move on. You can get a better lady than the current one you had. Also, she has gotten a better man than you because maybe she realized you know that man she should be with. That's why she decided to move on. You also move on. So to all men, tafadhali ukiachwa kubali umeachwa. Just move on. You can always start off and even get a better woman who can change your life. So to Mulamwah, you must apologize to your ex-wife, ex-girlfriend, be it. Kwa sababu watoi wake watapata picha za mama yao kwenye mtandao, hizo manudes, watafeel aje? Ati ulituma picha za mamake ukaunite mavijana. Unajua nasema ati anatu unite, kuna hii imetu unite. Yaani alafu you gain what? You must apologize if it's true. Nimeona watu wanaongelea sijui iko Telegram, sijui iko wapi. If it's true, you must apologize to that lady. Just apologize to her. Because you don't have to shame someone. You don't have to put such photos you requested, ukapembeleza, ukapembeleza hadi akaenda akachukua video akakutumia. Even your current woman will fear sleeping with you when the lights are on. Atakwambia zima kwanza, sababu hata mimi zangu utachukua ukae na exhibit ya kunimaliza ile siku tutaachana. Eh? What do you stand to gain? To all men, manze ukiachwa kubali umeachwa. Just move on. Start over again. You can always pick up and make it in a new relationship. Maybe God had a plan. Huyo ndiye atakuwa si bibi yako, mwingine ndiye atakuja kuwa bibi. So Mulamwah, apologize to wanaume wote. We are going to call for an urgent men's conference meeting on 25th to discuss this issue. We must discuss it in a better way. Thank you. Have a good night.
So ni uchungu sana, Wakenya wengi wameweza kuzungumza, wameweza kukasirishwa sana na hiki kitendo, wameweza kuzungumza. Na mimi nikasema ni lazima niweze kufanya review yao na niweze kuwaletea pia muweze kusikia maoni ya hao Wakenya ni gani. So guys, bila kupoteza wakati, please ningependa tuweze kuenda moja kwa moja tusikilize vile Janox anasema, na msisahau kulike hii video, msisahau pia kusubscribe na pia vile vile kucomment. Au vipi guys, mjue nawapenda sana Jackson hapa. Sijui kama mnanipata. Bye bye. Mwah.
Lakini ni kama Mulamwah ako na insecurity issues mingi sana. Insecurities every time. The last time alikuja akasema Karosoni alicheat, ati huyu mtoto hata si wangu, sijui alikuwa anakaa na baba mgani, tukaingilia Karo sana mpaka wakaposti mtoto wakafanana na huyu. Saizi anakuja anaanza kusema oh, huyu anatembea na business community wa Nairobi, sijui waheshimiwa wa nini. Si utafute pesa ukuwe mheshimiwa nani, ama ukae mpaka ile siku yenye utafeel you have money like other men. The moment a man start telling you that, or you know that they have more than two or even one baby mama, hakuna mwanaume atakwambia yeye ndio mbaya. The moment a man has a baby mama, just sit down and learn them very well before you start crying. There is a lady who told me that aliolewa na mwanaume mwenye alimwambia ako na baby mama wawili. Vile ameingia kwa ndoa akaanza kumtesa, watu wao wa huyo mwanaume wamemwambia your husband has married for 8 times. Si baby mama, anaoa, wanakaa na mtu, anapata mimba, anazaa, anaenda. Anaoa, anakaa na mtu, anapata mimba, anazaa, anaenda. Mara 8. So tell me the magic that you can be able to perform to stay with a man who has not been satisfied by 8 different women. What can you do to satisfy that man? Nothing. So when you find a man who has been left, I have always told you, there is no woman who leaves a good man. No woman who leaves a good man. We have some bad women, yes, but hata kama wale wabaya, mtu ni mzuri wanang'ang'ania. Kwa hivyo usikuwe so fast to kuingia kwa box kwa sababu umeambiwa that woman was so bad. You know she was not cooking for me. She was a prostitute. She was na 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 na. Do not listen to that thing, because men will always look for excuses and people to blame, especially you know them, narcissist, right? And watakupitishia hayo hayo yenye walipitishia mwingine. Hayo tu kwa sasa. Utashangaa sana kuna mtu anakufia Mulamwah saa hizi. Tena kwa inbox yake anamwambia pole, sorry for what Ruth is doing to you. We know you are a good person. As long as he is driving that vehicle, as long as he has some money in his account, let me tell you, ladies will never learn. Utamuona na mwingine very soon. Utaona mwingine analia kwa mtandao very soon. Kama huyu Ruth K alitoa Karo kwa nyumba na sasa ndiye analia hivi kuliko ambulance. Kwi, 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 wi, wi, wi. You are going to see another one very soon. Ipe tu macho. Very soon. Kuna wasichana saa hizi wanatafuta, ukiangalia kwa inbox ya Mulamwah saa hii, trust you me, hata mabeshte wa Ruth K na wa Karosoni wanamkatia. Wasichana wa Kenya bora waone pesa, hawajali kama uko na shida ya akili ama uko sawa. Hayo tu kwa sasa.
Mulamwah. Anze, hata kama umeomoka huwezi fanyia demu hivyo. Kama demu alikutumia vitu zake kisiri, mbona uzieke kwenye mtandao ama utumie babake? Eh? Maybe hizo vitu alikutumia wakati ulikuwa umehang, wengine wananyonga nazo, wewe ukanyonga nazo. What I'm saying is this, as a man you don't have to expose your girlfriend. Hata kama ulimpata alikuwa hana nguo ama alikuwa analala kwa slum ama kwa street, manze, don't expose your woman. That's too love you. Mulamwah, you need to style up. You need to ask for forgiveness. Ukiachwa achika, usiende na uchungu hata kama ulimjenga. Kama kuna mwingine ameingia hapo, wacha take over. Ama ni aje?
Yeah.
Eh? So, Mulamwah, kwa heshima, apologize to your girlfriend, your ex-girlfriend. Just apologize, because your current girlfriend will also not stay with you for long. Even she will not sleep with you when the lights are on, because she will fear you take a photo as an exhibit to expose her in future when you kosana. So what I'm asking is this. Let it not happen to any other lady. Na wanaume, kama msichana mmeongea naye, umependana, mmeshare vitu zenu in secret, keep it a secret. Ukiachwa achika. Na msichana ukiachwa achika. I'm seeing it and I don't like it. Wakati naona mtu ma video zinatembea kwamba sijui huyu mwingine ana unite, sijui your ex girlfriend ana unite online. It's not good. It's not right. So ask for forgiveness from that lady. What you did or you are doing is not right. Mulamwah, you should stop that. Unatuaibisha kama wanaume. Na tunaenda kuitisha mkutano. Tunaenda kuitisha mkutano. Hii ya men's conference just to discuss that agenda. A man should not expose what he was sent in secret. Ulipembelezwa ukaitumiwa kisiri. Why do you have to expose someone?
Respect your woman. Ask for forgiveness.